Kwanza haikuwa rahisi, lakini hatujaingia kwenye detail, niwasalimie mashabiki wa Azam FC, niwapongeze sana, lakini niwape heshima kubwa katika jina la Jamal Bakhresa Bui. Anasema hivi, usipoleta timu tutawafuata huko huko kwa aina ya wachezaji kama kina Mamadou Samake. Tumefunga usajili wetu rasmi leo na tumeufunga na Mali International, kiungo mwenye umri wa miaka 24, akizaliwa mwaka 2000 kamili. Mara ya mwisho alikuja Tanzania akiwa na CR Belouizdad na ni miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu wetu alifanya suggestion yeye mwenyewe, viongozi wakatuma watu wakaenda wakafanya scouting, wakajiridhisha kwamba ni mchezaji ambaye ana qualify kucheza Azam Football Club. Anapenya kwenye tundu ambalo viungo wengine wengi wameshindwa kupenya. Amepenya kwenye eneo ambalo mawinga wengi wameshindwa kupenya. Amepenya kwenye shimo ambalo mastriker wengi wameshindwa kupenya. Yani sasa hivi Azam FC ni timu ambayo kila mchezaji anatamani kuja kucheza, anakimbia. Kwa nini? Hatuna pang'ang'a nyingi, makelele sio utaratibu wetu, lakini tuna quality players ambao tuko kwenye timu yetu na project ambayo inaeleweka kuelekea msimu ujao. Waswahili sio malofa walivyosema, kimya kingi kina mshindo. Mshindo wa Azam FC ni wa kawaida tu kama ambavyo watu wanauona, na sisi tunawaombea watu kheri na subra, waendelee kutuchukulia kawaida hivyo hivyo. Sisi tunapenda kuchukuliwa kawaida kwa sababu inatupa room ya kufanya mambo yetu, inatupa room ya kupambana kwa wachezaji wetu, inatupa room ya kuitengeneza timu yetu. Tunampokea hapa Diakite kwa sababu ilikuwa lazima tushughulike na masuala yake ya kazi, vibali vya kazi na nini. Kwa hiyo kila kitu kiko tayari na ameshafika, yuko hapa kwenye ardhi ya Morocco, lakini amefikia Casablanca. Samake tumekwenda kumsajilia nchi jirani, amefuatwa ughaibuni mbali. Tanzania wajanja wajanja wengi, na nakuhakikishia ni usajili ambao hakuna mchambuzi, predictor, mchambwanga, mkatashombo wala dururu yoyote aliyegundua kwamba Azam FC wanafanya sajili hizi mbili kubwa za mwisho ambazo tumezifanya. And that's how a football club should be. Ndio kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tunawategemea wachezaji wetu kesho Diakite atakuwepo hapa inshallah, lakini pia Samake tunategemea na yeye aanze safari yake kesho, pengine mazoezi yanayofuata Jumapili atakuwepo asubuhi, wakati ambako timu itakuwa imetoka kucheza mchezo wa kirafiki wa kwanza ambao tutacheza kwenye uwanja huu ambao tunafanyia mazoezi. Unajua uzuri wa Mamadou Samake ni kiungo ambaye ana accommodate nafasi zote tatu za kiungo uwanjani. Ana uwezo wa kuhold ambaye ndo nafasi yake halisi, yani ni namba 6 ya kutupa, alafu namba 8 ya kumimina, namba 10 ya kuchovya. Sijui kama unanielewa nikizungumza hivyo. 6 ya kutupa, 8 ya kuchovya, 10 ya kumimina. Musa, nikwambie tu kwamba kuna wachezaji wengi wanaomba wao binafsi, mawakala wao na fimu ambazo zinawasimamia kucheza Azam FC.